Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni tena tumekutana kupitia nafasi zote matokeo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti picha ya huyu dada ambaye ni Mganda ambaye inasemekana siku hizi ndo penzi lake limetua pale. Yaani mapenzi na mahaba yote yamerudi kwa huyu mwanamke ambaye anaitwa Laika. Laika Music ndo mwanamke pekee anamfanya Konde Boy halali vizuri siku hizi. Na hapa Harmonize alichokuja kukiposti ni tattoo ambayo ameichora chini ya sikio. Hiyo tattoo ambayo kaichora Konde Boy ndo tattoo pia ambayo huyu mwanamke yupo nayo. Ni tattoo ya ala za muziki zile vile vya alama vya muziki vile. Huyu dada yupo nayo, amechora chini ya sikio. Alafu pia Konde Boy akaamua kuchora naye vile vile. Lakini pia Harmonize akaja akaandika kwenye page yake ya Instagram asa kwamba should I put a new face on my skin? Anauliza kwamba je, naweza nikaweka sura mpya kwenye ngozi yangu? Asema hi my camera woman. Akamtag pale Laika Music, asema ila sijui nitakoma lini mimi kuchora. Manake anajiuliza Harmonize lini atakoma kuchora, lini atakoma? Kwa sababu kila mwanamke ambaye anadate naye basi anamchora tattoo, na huyu naye ukiangalia shingoni tayari kashachora tattoo ambazo huyu dada yupo nazo, na anajiuliza kama je, anaweza tena kuweka sura yake kabisa kwenye ngozi yake, manake kama alimchora Paula na mamake Kajala, baadaye walipoachana akafuta, na sivyo tena anajiuliza kuweza kuchora tattoo ya huyu mwanamke. Kwa hiyo watu wanamwambia kwamba Harmonize bana ni kama vile mwili wake ni kama ubao, yani kila kipenda anaamini mapenzi ya dhati ni kumchora mwanamke wake tattoo. Mapenzi ya dhati ni kuchora tattoo, kwa atajikuta mwili mzima umejaa tattoo, na baada ya kuachana anaifuta anaweka inakuwa ni alama nyeusi. Amemchora Kajala zaidi ya mara mbili, amemchora Sara, kuna mamake, kuna Diamond, kuna watu wengi, kuna JPM kwenye mwili wake. Konde Boy ana tattoo nyingi kweli kweli. Sasa baada ya Harmonize kuuliza hivyo, sio kwamba Harmonize na mpenzi wake mpya Laika wote wamechora tattoo chini ya sikio. Nyie, huyu kijana hakomi kwa kweli. Yaani huyu kijana hakomi. Wasema dogo akifika mbinguni lazima apewe Azam Energy kwanza, maana atakuwa amechoka sana. Wasema da, wivu unaona mimi jamani, demu ni chuma ise, demu ni mzuri sana. Kuna kuelekea atachola hadi makalioni, maana sehemu zitaisha za kuchola. Mnaokimbilia kwenye comment polepole jamani, msinikanyage. Dogo anapenda sana burudani, anapenda kila kitu yeye anachokifanya akifanye kwa maandishi. Anasema na yule cheupe Mangala sijui Yolo amefia wapi jamani. Huyu jamaa anapenda kiki tu za kijinga. Sometimes wengine hata sio wapenzi wake. Na bado hajasema mpaka aseme. Jamaa huwa anawakilisha nchi vizuri sana. Ngozi ya Konde inavumilia mengi sana. Yaani wenzake wanaumia kuchora tattoo, lakini kila kukicha akipata mwanamke tu anachola. Huu mwingine tunaita ni ushamba. Huu mpaka wakati hiyo sehemu zake za siri ndo atajua wanawake sio wazuri. Wasema bado hajakoma na hatokuja kuacha ujinga ambao anaufanya. Bora sasa hivi amechola ara za sauti, maana nilijua atachola makalio ya mwanamke. Yaani hapo bado wamalizi mwezi watakuwa wameshaachana na tayari atakuwa ameshafuta. Sema Konde Boy ukimcheki kisula chake kama vile makalio, okay. Wasikwamba vina muda basi tuko hapa, wataachana na hiyo tattoo itafutwa tena chapu na haraka sana. Wamakonde wanakomaga basi hawasikiagi. Wasikwamba du, yani mwanaume mwili wake ashaugeuza kama gazeti tu yani. Wasema Konde big nyash na mapenzi plus tattoo ni kifo ndo kitakuja kumtenganisha. Yani mapenzi, big nyash, tattoo, basi kifo ndo kitakuja kumtenganisha Konde Boy. Kwa sababu mwisho wa siku atakosa pa kuchola sasa. Mwili utakuwa umejaa tattoo kila mahali. Yaani huyu mwamba sijui huwa hatajihurumii. So kwamba du Konde Gang tunasaini wapenzi, hatuna baya mziki, tuachie wengine. Hakomagi huyu mwamba, yani kila mwanamke anempata lazima amchore tattoo. Mwisho siku anaachwa. Ni aibu kubwa sana kwa msanii mkubwa kama huyu. Kila siku wewe unakuwa post mambo mengine yasiyokuwa na maana nje ya biashara yako ambayo unaifanya. Dogo ana matatizo, haiwezekani mwaka mmoja una wanawake 7 halafu wote wanakuacha wewe, na maokoto unayo, shida inakuwa ni nini? Inaonekana.
Kijana akili yake ni changamoto kwelikweli, haiko vizuri. Wasi kwamba mpenzi wake gani tena huyu? Ana jina hana jipya, kazi ni kudandia. Huyu mwanamke hawezi kukubali kuwa na Konde Boy, trust me. Anaona sifa, wewe tamba tu dunia, chora tatuu utakavyo, ila ukifika mbele ya Allah utajua ni kwa nini alikataza tatuu. Alafu eti mtoto wa Kiislamu. Kikweli mimi simuelewagi huyu mwamba. Wasa kwamba Yolo imekuwa yelo, imeishia wapi jamani? Yolo si alisema amemnunulia mpaka na range, sasa hivi iko wapi? Huyu jamaa maisha yake waga ni fake, alafu ni mwongo sana. Nyie huyu Harmonize hakomi tu, mbona anatia huruma huyu kaka. Mimi siwezi kupenda kama ambavyo anafanyaga huyu mshikaji. Sijui huwa anawazaga nini tu. Yaani akili yake Konde Boy kwa kweli anajua yeye mwenyewe. Harmonize alilelewa vizuri, andiko la kupewa mwili mpya mbinguni. Mshamba wa wanawake huyu. Kila mwanamke anamchora tattoo. Hasa atachora wangapi kwenye hii sayari? Wasi kwamba mganga wa Harmonize alimloga vice versa. Sasa wangeuza mwili kuwa, amegeuza mwili wake kuwa daftari. Huyu naye anahangaika kama yule kaka yake mkubwa. Hivi huyu bosi Yolo alienda wapi? Serikali anasema kwamba ndo mwanamke ambaye anampenda kutokea Rwanda. Sasa hivi kiko wapi tena? Mbona amerudi tena Uganda na Laika? Laika hawezi kudate na huyu Choko. Wasema hakuna mtu anayekoma kwenye mapenzi, tunasemaga sitapenda tena. Miezi 6 tu unasahau kila kitu, unaanza kumpenda mtu tena. Mapenzi bana. Sema naacha kumpromote Ibra, ngoma iweze kwenda, alafu yeye anakalia kuongelea mambo ya wanawake. Hivi kweli huyu kichwani zinamtosha vizuri? Wasema huyu kamanda anahangaika sana tena sana. Yaani kiukweli Harmonize maisha yake ni mabaya mno kwenye upande wa mziki. Naona Kajala alimvuruga huyu kijana wa watu mpaka leo hii haelewi kabisa nini kilimkuta. Anyway, ni maisha yake, sisi tusitaki kumwingilia kile kitu ambacho anakifanya, ni maamuzi yake na mwacheni afanye kile anajisikia kukifanya. Huo ndo ukweli, wala siwezi mimi kusema chochote. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio na maoni gani? Au weka comment yako hapo chini. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Endelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Chao.